Je, kila anayepata ugonjwa wa PID ina maana amefanya ngono? Hapana, kwa sababu ugonjwa huu sio kwamba kila anayepata amesababishwa na kufanya ngono au kawa muuni ndio maana amepata hiyo au amekuwa na wapenzi wengi. Hapana, kuna wanawake ambao ni mabikira lakini leo hii wanaugua tatizo la PID, kwa sababu kama tulivyosema kwamba PID ni maambukizi ya bakteria. Sasa hapa ina maana kwamba hata wale bakteria wa kawaida wanaweza wakapenya katika ule mlango wa kizazi kama umelegea au wamekuwa wana struggle kuharibu ule mlango kwa muda mrefu, basi inaweza ikamsababishia mwanamke kupata tatizo hili, kwa sababu hao bakteria watapenya katika huo mlango na kwenda kuharibu hivyo via vya uzazi na kusababisha mwanamke kupata nini? PID. Kwa hiyo ugonjwa huu sio kwamba mtu ameupata kwa sababu ni muuni, sio kwamba mtu ameupata kwa sababu ana wapenzi wengi, sio kwamba ameupata kwa sababu ya ngono. No, huu ugonjwa anaweza akapata mwanamke yoyote. Kumbuka ugonjwa huu ni wa wanawake tu, lakini sio mwanaume. Najua una swali hapo kwamba je, wanaume na wao hawana PID? Nitakuja kulijibu baadaye. Sasa endapo wewe utakuwa ni mwanamke ambaye umekuwa unapitia changamoto hii ya PID, basi chukua namba yangu bio, nipigie niweze kukusaidia, kwa sababu nimekuwa na wasaidia wanawake wengi kupona kabisa tatizo hilo la PID. Kila mwanamke anastahili kuitwa mama na kila mwanamke ana uwezo kuitwa mama. Ni wewe tu utakapopanga leo ufanyeje uepukane na haya magonjwa ambayo yanaenda kuharibu mfumo wako wa uzazi. Ukiweza kuyaepuka haya au kuyaponyesha kabisa, ina maana hata wewe utaitwa mama kipindi ambacho unahitaji kuitwa mama.